Askofu mkuu wa kanisa la Pentekoste la Afrika nchini Kenya, kunradhi, John Okinda amesisitiza umuhimu wa Wakenya kuzingatia tahadhari wanapovuka maeneo yaliyofurika maji na zaidi kuiomba serikali ichukue hatua za kudhibiti mafuriko ili kuzuia maafa zaidi. Askofu huyo ametoa wito kwa makanisa kutoa msaada kwa wale walioathiriwa na mafuriko.
Kiongozi wa kanisa la Pentekoste la Afrika PEFA, Askofu Okinda ameeleza wasiwasi wake juu ya athari kubwa za mafuriko katika kaunti ya Migori na nchi nzima kwa jumla. Akiwahutubia wanahabari, Askofu Okinda aliwaomba makanisa kutoa msaada kwa wale walioathirika na mvua, vilevile akiwaomba Wakenya kusimama na familia zilizoathirika.
Many lives have been lost because of the floods. It is saddening that the commodity that we always look for has become a disaster, that is water. It's our prayer that the government will be able to work very hard and smartly so that water does not become a weapon of destruction, but a blessing to people.
Kiongozi wa PEFA alihimiza zaidi serikali na umma kuwa makini na kutilia maanani tahadhari wanapovuka maeneo yaliyokumbwa na mafuriko. Mafuriko yanayoendelea yameacha nyumba mbalimbali, fukwe na shule katika eneo la Nyatike katika kaunti ya Migori zikiwa zimezama majini, wakazi wakilazimika kuondoka kuelekea maeneo salama. Haya yanajiri wakati ambapo idara ya hali ya hewa nchini Kenya imeendelea kuwatahadhari Wakenya kuwa macho na kuchukua tahadhari. Yvonne Kimuma, Runinga ya KU.